الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1442, katika darsa ya Mukhtasaru Sahih Muslim للإمام عبد العظيم ابن عبد القوي ابن عبد الله أبي محمد زكي الدين المنذري رحمه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: باب الإسراء بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى السماوات وفرض الصلوات. Azungumzia chini ya mlango huu au hadithi iliyoko chini ya mlango huu yazungumzia safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya al-Isra wal Mi'raj. Al-Isra ni safari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda katika hii ardhi kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis. Wal Mi'raj ni safari ya Mtume sallam kutoka Baitul Maqdis mpaka kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ila samai sabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa macho yake. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: واعلموا أنكم لن تروا ربكم حتى تموتوا. Hakuna atakayemuona Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya ya dunia mpaka atakapofariki. Kwa akakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana akazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tutakavyoeleza katika hii hadithi. قال رحمه الله: عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Mtume صلى الله عليه وسلم aeleza tukio la safari yake al-Isra wal Mi'raj. قال: أتيت بالبراق وهو دابة أبيض طويل. Nililetewa buraq, naye ni mnyama mweupe mrefu, fawqa alhimar wa duna albaghl, ukubwa wake ni zaidi ya punda lakini chini ya bighal, nyumbu, bimaana ni baina ya punda na nyumbu. Yadau hafirahu inda muntaha tarfihi, yule mnyama anapotembea kwato zake zile au miguu yake anapokwenda kutoka katika sehemu moja mpaka kwenda kukita kwingine ni kiasi cha anapoisha muono wake, pale mwisho anapoona, upeo anapoona, ndivyo anapotembea. Bimaana hatua anazochukua yule mnyama kutoka katika hatua ya kwanza kwenda kwenye ya pili, ile ya pili ni sehemu ambayo mwisho anapoona. Kwa hivyo alikuwa akienda mbio sana. Qala farakibtuhu hatta ataitu bait al-maqdis, nikampanda yule mnyama mpaka nikaja Bait al-Maqdis, Palestine, Masjid al-Aqsa. Qala farabattuhu bil halqati allati يربط به الأنبياء والمراد حلقة باب مسجد بيت المقدس. Katika mlango wa Beit al-Maqdis kulikuwepo na sehemu ambayo mitume wote walikuwa wakienda wakifunga wanyama wao pale. وفي هذا التوكل على الله مع بذل الأسباب, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufanya sababu. Alikuwa yuweza kumwacha Buraq, mnyama aliletwa pale kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambebe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yuweza kumwacha tu hivi, lakini akamfunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyokuja yule bedui akamwambia Rasulullah, anangamia wake, arbutuha au utliquha, nimfunge huyu ama nimwachilie kisha nimtegemee Allah. Qala arbitha wa tawakkal ala Allah, mfunge mwanzo kisha mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufanya asbab. Mtume sallama akamfunga yule mnyama. Qala thumma dakhaltu almasjida fasallaitu fihi rak'atayn, kisha nikaingia msikitini nikaswali rakaa mbili. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitekeleza sunna ambayo ameihimiza kwa mtu anapoingia msikitini mwanzo swali rakaa mbili. Mtume sallam akaswali rakaa mbili. Thumma kharajtu, kisha nikatoka. Fajaani Jibrilu alayhi salam biina'in min khamrin wa ina'in min labanin, Jibril akanijilia na chombo, bimaana kama kwa mfano glasi ile ya pombe na chombo cha maziwa, glasi vya maziwa. Faqala Jibril alayhi salam, Mtume sallam, afwan, kabla sema fakhtartu al-laban, mimi nikachagua maziwa badala ya pombe, nikachagua maziwa. Na zote mbili nimepewa, nichague nitachotaka, nikachagua maziwa. Faqala Jibril alayhi salam ikhtarta al-fitra, ay al-islam wal-istiqama, umechagua, yani hii ni ramzi ya Uislamu na kusimama sawa sawa. Na hapa kuna dalili kuwa khamr ndiyo ummul khaba'ith, mama wa kila aina ya uchafu. Pombe ni mama wa kila aina ya uchafu. Sababu katika riwaya nyingine kuwa Jibril alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, law ikhtarta al-khamr laghawat ummatuk, umma wako ungepotea ungechagua nini? Pombe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa. Na hapa ndio ulama wakataja kuwa pombe ni sababu ya watu kupotea. Na hapa yaingia ndani yake kila aina ya madawa ya kulevya. Na nafikiri mwaona yale madhara yanayopatikana katika madawa ya kulevya. Karibuni hawa vijana wanaotumia haya madawa, nasallallahu yahdiana wa iyahum, wakishakula yale madude hudunga watu visu wala hawajali, sababu akili yake sasa haifanyi kazi, si yeye tena, na pengine hana raha yeye mpaka aone damu ya mtu imwagika. Hata akipata kile anachokitaka amdunge tu visu mtu, basi haona raha yeye. Na wengi wengi ukimwona waweza kumuona kijana mdogo sana, lakini hizi ndio balaa zinazowapata. Kunweni maziwa bora kwenu, wacheni kutumia hayo madude. فقال جبريل اخترت الفطرة ثم عرج بنا إلى السماء أي صعد، kisha tukapanda sasa juu mbinguni. Fastaftaha Jibrilu, Jibril akaomba idhni ya kuingia katika mbingu hii tunayoiona juu. Faqila man anta, qala Jibril, akaulizwa wewe ni nani unaegota? Na hapa kuna nini? Adab alistidhan, Tufundishwa adabu za kuomba idhni. Jibril alayhi salatu wassalam alipoulizwa ni nani, hakusema ana, pamoja na kuwa yeye ndiyo mkubwa wa malaika wote, muta'in thumma amin, lakini hivyo hivyo akasema ni Jibril. Na hapa kuna kosa la baadhi ya wale wanaoomba idhni kwa watu. Mtu yogota ulizwa nani? Mimi. Katika hadithi ya Jabir radhiallahu anhu aeleza tukio kuwa alikuja kwa Mtume sallam, akagota mlango mtu, faqala man? Qala ana. Faqala an-nabi sallam ana ana, kaannahu kariha dhalika. Mtume sallam akawajibu ana ana. Kwa nini wajibu hivyo? Mtume sallam alichukia jawabu kama, kwa sababu yule asiyejua sauti yako atajua wewe nani? Hawezi kujua wewe nani. Kwa hivyo ikiwa itatokea kuwa mtu amekuuliza ni nani mlangoni, usiseme mimi, taja jina lako. Jibril hapa akasema Jibril. Qila wa man ma'ak, akaulizwa uko pamoja na nani? Qala Muhammadun, niko pamoja na Muhammad. Qila waqad bu'itha ilayhi. Hapa hawa malaika hawakuuliza kuwa je ashapewa utume, hawakusudi hivyo. Ay waqad bu'itha ilayhi an ya'tiya ila as-samaa, ay qad ba'atha Allah ilayhi an ya'ti ila as-samaa. Allah ashatoa amri kuwa aletwe huku juu, hii safari ya Isra al-Mi'raj. Kwa hiyo hawa malaika walikuuliza hivyo. Qala qad bu'itha ilayhi, tayari atakikana aje huko juu. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa amri hiyo. Fafutiha lana, tukafunguliwa. Wa fi hadha dalilun ala anna lis-samaa abwab, na hapa kuna dalili ya kuwa mbingu zina milango. Watu waona tu hivi, lakini mbingu zina milango ambao kwa kupitia milango hiyo ndio malaika huingia. Na ndio mfano Allah subhanahu wa ta'ala akautaja, walau fatahna alaihim baban min as-samaa fadhallu fihi ya'rujun. Hawa kufar hata tungewafungulia mlango mbinguni wakawa wapanda wakishuka, waona sio wapanda, laqalu inma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Pia wangesema tumefanyiwa uchawi macho yetu, sisi ni watu tumerogwa. Pia hii si kweli, hawaamini hata wakafanyiwa nini. Fafutiha lana, Mtume sallallahu alayhi wasallam tukafunguliwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii kila mbingu alikuwa akikutana na mtume katika mitume wa Allah. Fa idha ana bi Adam, mbingu ya kwanza akakutana na Adam alayhi salam. Farahaba bi, maana akamkaribisha, wadaa li bi khairin, akaniombea khairi. Thumma araja bina ila samai thaniya, tukapanda sasa kwenye mbingu ya pili. Fastaftaha Jibril alayhi salam, Jibril akaomba kufunguliwa mlango katika mbingu ya pili. Faqila man anta? Qala Jibril, akaulizwa vile vile, nani wewe? Jibril. Qila wa man ma'aka? Qala Muhammadun. Na hii itarejelea mpaka mbingu ya saba. Na ulama wataja hii kutajwa Muhammad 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 katika kila mbingu ni katika kutukuzwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kuwa katika kila mbingu ametajwa alayhi salatu wassalam, liajli rif'ati makanihi alayhi salatu wassalam. Qila waqad bu'itha ilayhi, qala qad bu'itha ilayhi fafutiha lana, kama vile walivyouliza, kufunguliwa mlango. Fa idha ana bibnai al-khalati Isa ibn Maryam wa Yahya ibn Zakaria. Na hii ndiyo mbingu ambayo Mtume sallam peke yake aliona mitume wawili. Aliwaona watoto wa khala, leo muita nini, cousins, Isa ibn Maryam Na Yahya, sababu Zakaria babake Yahya amemuoa dada yake Maryam. Kwa Isa na Yahya ni watoto wa khala, akawaona wote wawili katika mbingu ya pili. Farahaba bi wa da'awa li bi khairin, wakanikaribisha na kuniombea khairi. Thumma araja bi ila samai thalitha, kapanda katika mbingu ya tatu. Fastaftaha Jibrilu, Jibril akaomba kufunguliwa. Faqila man anta, qala Jibrilu. Qila waman ma'aka, qala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Qila waqad bu'itha ilayhi, qala qad bu'itha ilayhi. Fafutiha lana, maneno yale yale akarejelewa, kufunguliwa. Fa idha ana bi Yusuf, katika mbingu ya tatu nikamuona Yusuf alayhi salam. Idha huwa qad u'tiya shatra al-husn, pia uzuri mkubwa sana, ule uzuri aliyopewa mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam u'tiya shatra al-husn, maana ule uzuri Allah aliyomuumba nao ni uzuri wa ajabu sana. Na hili Mtume sallallahu alizungumza alipokutana nani na Yusuf alayhi salatu wassalam. Qala farahaba bi wa da'a li bi khairin, kanikaribisha kaniombea khairi. Thumma araja bina ila as-samai ar-rabi'a, panda katika mbingu ya nne. Fastaftaha Jibrilu, qila man hadha, qala Jibrilu. Qila man ma'aka, qala Muhammadun. Qila wa qad bu'itha ilayhi, qala qad bu'itha ilayhi. Vile vile jawabu ile. Fafutiha lana, tukafunguliwa mlango mbingu ya nne. Fa idha ana bi Idris, mara nikamkuta Idris. Farahaba bi wa daa li bi khairin, kanikaribisha na kuniombea khairi. Qala Allah azza wa jal wa rafa'nahu makanan aliyya, Allah alimnyanyua sehemu ya juu, na hii ni daraja ya juu, mbingu ya nne yuko Idris alayhi salatu wassalam. Thumma araja bina ila as-samai al-khamisa, mbingu ya tano. فاستفتح جبريل، قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل وقد بعث إليه؟ قال قد بعث إليه. ففتح لنا، كفنغوليwa pia mlango wa mbingu ya tano. فإذا أنا بهارون، nikiingia namkuta Harun alayhi salatu wasalam, ndugu yake Musa. Farahaba wadaa li bikhair, kanikaribisha akaniombea khairi. Thumma araja bina ila as-samai as-sadisa, ana na Jibril mpaka mbingu ya sita. Fastaftaha Jibrilu, Jibril akaomba kufunguliwa. Qila man hadha? Qala Jibril. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qila wa qad bu'itha ilayhi? Qala qad bu'itha ilayhi. Fafutiha lana, tukafunguliwa mbingu ngapi? Ya sita. Fa idha ana bi Musa, kumkuta Musa pale. Farahaba bi wa da'a li bi khair, kanikaribisha kaniombea khair. Na ahadithi za Isra na Mi'raj ziko riwayat nyingi, na miongoni mwa riwayat ni kuwa Mtume sallam alipompita Musa akafanya nini? Fabaka Musa, Musa akalia sana. Qila lahu ma yubkik, kitu gani cha kuliza ya Musa? Asema fata, kijana atumilizwa baada yangu, aktharu ahli aljanna min atba'ihi, wengi katika watu wa peponi itakuwa ni katika wafuasi wake. Si kwa kuwa amhusudu, la, hii ni katika kule kutamani ile kheri kama aliyopewa ndugu yako. Mtume sallam akampita Musa alayhi salatu wassalam. Thumma araja ila samai sabi'a, anda katika mbingu ya saba. Fastaftaha Jibrilu faqila man hadha? Qala Jibrilu. Qila waman ma'aka? Qala Muhammadun. Qila waqad bu'itha ilayhi? Qala qad bu'itha ilayhi. Fafutiha lana, wakafunguliwa mbingu ya saba. Fa idha ana bi Ibrahim, mara namkuta nani? Ibrahim alayhi salam, mbingu ya saba. Musnidan dhahrahu ila albayt alma'mur, ameegemeza maungo yake kwa albayt alma'mur.
Bait al-Ma'mur wataja ulama kuwa ni kama mfano wa Al-Kaaba hapa ulimwenguni, iko juu kule. Wa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak, hiyo al-Bait al-Ma'mur waingia kila siku malaika 70,000, la yauduna ilayhi, wakishamaliza ibada zao katika hii nyumba hawarudi tena, hawarudi tena ila qiyam saa. Kesho watakuja tena 70,000. Sasa hao malaika wako ngapi? Kila siku ikiwa 70,000 wakija hawarudi tena hapo, wakitoka ndio hawarudi tena kabisa, mara moja tu waje pale. Kwa wiki watapitia wangapi? Kwa mwezi, kwa mwaka? Subhanallah. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, la ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema attatis samaa, mbingu zimepiga ukele kelele, wa huqqa laha an tayt, na zina haki ya kupiga ukelele. Kusema nini? Ma min mawdhi'i arba'i asabi', hakuna sehemu ya vidole vinne katika mbingu illa wa malaika sajid au rakia, isipokuwa kuna malaika amemsujudia Allah ama amerukuu. Na usifikirie atainuka tena, huyu ameumbwa kazi yake kusujudu, haamki tena, hachoki. Yusabbihuna Allah lail nahar, wamsabbih Allah usiku na mchana, la yafturun, hawachoki. Hebu jaribu wewe kama masaa mawili kama shingo kumi kweli kweli hapa, na ukizidisha wewe utajitia maradhi, huwezi kusujudu kwa muda mrefu namna hiyo. Hawa viumbe Allah ameumba kazi yao kumwabudu tu, wao muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ikiwa unataka kufanya kibri cha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah, kuna viumbe kazi yao wao ni hiyo. Aumbo malaika arukuu hasimami tena, akisujudu hasimami tena mpaka atakapoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kwa hiyo wakiingia hawa 70,000 wakitoka hawarudi tena pale. Na kuna riwaya kwa Ibrahim alayhi salam alipokutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia aqri ummataka minni assalam, wafikishie umma wako kutoka kwangu mimi salamu. Na sisi tuzikubali salamu za Ibrahim alayhi salam, fanaqulu ala nabiyina wa alayhi afdalu sala wassalam. Wa akhbirhum anna aljannata qi'an, wape habari kuwa janna ni kama mfano wa jangwa, ardhi yake kubwa, qi'an tayyibatu turba, mchanga wake mzuri sana. Wa inna ghirasaha subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, au kama qala. Kila ukitaja hii dhikr ndio wapanda mti ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ukitaja subhanallah wapandiwa mtende ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukithirisha kufanya hizi adhkar. Qala thumma dhahaba bi ila sidratil muntaha, kuna mkunazi huko wa mwisho kabisa juu ya mbingu ya saba, kapelekwa Mtume sallallahu. Wa idha waraquha kaadhani alfiyala, majani yake kama masikio ya ndovu, tembo makubwa. Wa idha thamaruha kalqilal, jam'u qulla, wa hiya jarratun kabira tasa'u qirbatayn au akthar, kama mitungi vile mikubwa yaingia viriba viwili ndani. Maana zile kunazi zake ni kubwa sana, kama mfano wa mitungi vile kwenye huo mkunazi Sidratul Muntaha, ambao pia imetajwa katika Suratul Najm.
Qala falamma ghashiyaha min amri llahi ma ghashiya taghayyarat, mti huo ulipofunikwa na amri ya Allah, vile ulivyofunikwa ukabadilika, ukazidi kuwa mzuri. Fama ahadun min khalqi llahi yastati'u an yan'ataha min husniha, hakuna yeyote katika viumbe wa Allah aweza kuusifu ule uzuri wake mti kama ule. Fa auha Allahu ilayya ma auha, Allah akanipa wahi alionipa. Kwa hivyo alipita Sidratul Muntaha. Katika riwaya nyingine alipita Sidratul Muntaha, sehemu ambayo hata Jibril hajawahi kuifika, bali alimwambia Rasulullah, hapa mimi siwezi kufika, mwisho wangu ni hapa. Mtume sallam akafika. Na hii ni katika kuonyesha fadhila Allah subhanahu wa ta'ala alizompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akazungumzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fafaradha alayya 50 salatan fi kulli yawmin wa layla, akanifaradhishia swala 50 mchana na usiku, swala 50 faradhi. Fanazaltu ila Musa sallallahu alayhi wasallam faqal, nikashuka kakutana na Musa alayhi salatu wassalam tena, akaniambia ma faradha rabbuka ala ummatika, Mola wako mlezi amewafaradhishia nini umma wako? Qultu 50 salatan, akamwambia swala 50. Qala irji' ila rabbika fas'alhu at-takhfif, rudi kwa Mola wako muombe akupe takhfif. Fa inna ummataka la yutiquna dhalika, umma wako hawawezi. Anjuaje? Qala fa inni qad balawtu bani israila wa khabartuhum, niulize mimi niliwajaribu banu Israili. Ana experience, sababu yeye ndo alimtangulia Mtume sallam kwa banu Israili. Na hapa yaonyesha kuwa tajruba ina nafasi yake kubwa katika da'wa. Tajruba ina nafasi yake kubwa katika da'wa, kwa mtu aliyetangulia katika da'wa kuna mambo mengi ameyaona kuliko yule anayekuja baadaye. Na ndio hapa yahitajika kwa mtu anayeanza da'wa awe atakuwa na ndugu zake waliomtangulia kumwelekeza katika mambo, sababu waweza kufanya mambo yakawa yatarudi ni jambo ambalo litaharibu badala ya kutengeneza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikadiria hilo na kuliheshimu, sababu Musa alayhi salatu wassalam aliishi na Banu Israil, ayajua mengi katika mambo ya da'wa. Mimi mmewajaribu Banu Israil, umma wako hawawezi, rudi omba takhfif. Na hii ni katika adila ya kuwa Allah yuko wapi. Amwambia rudi, yani arudi juu kwa akamwombe Allah subhanahu wa takhfif, kwa Allah fi sama. Na yote ambaye hathibitishi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu, huyu ataka kumshukisha daraja mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Musa alayhi salatu wasalam pia alizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akiwa katika Jabal Tur. Lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mbingu saba, kumaanisha daraja yake iko juu kuliko nani? Kuliko Musa alayhi salatu wassalam. Kwa Musa akamwambia rudi kwa Mola wako. Wapi? Wapi? Katika itikadi chafu wanaosema kwa yuko kila mahali, yani nini basi kurudi huko juu? Angebaki pale pale tu, sio? Itikadi ambazo hazina dalili la katika Qur'an wala katika Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza sifa katika sifa zake, wewe waje wakanusha. Wewe ulimuona Allah subhanahu wa ta'ala hata ukanushe? Hujamuona. Taibu, watakana ufanye nini? Upokee kile ambacho Allah amejieleza nacho katika kitabu chake. Huna budi. Ili ukatae ni kuwa wewe una uhakika na kile unachokikataa. Hata katika hali ya kawaida tu, mtu akakwambia kuwa mimi bwana nyumbani kwangu pale kuna mti, kuna mti pale nyumbani kwangu mkubwa, pengine akwambia kuna mnazi. Wewe ambaye hata ukujui kwake, ambia hakuna mti pale, kuna nini? Kuna pipa. Una wazimu. Huyu mwenye nyumba yosema hivyo. Ama kwambia pale nje ya nyumba yangu kuna mnazi, usema Kuna mkunazi. Wewe wajuaje? Mwenye nyumba ashasema kuwa pale kuna mnazi, tena uanze kushindana? Hakuna, kuna mkunazi. Ndio mfano wa hawa ahlul bid'ah. Allah subhanahu wa ta'ala, ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, la istawla. Ni nani? Ha, aliyezungumza maneno nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aamintum man fi as-samaa am amintum man fi as-samaa, mtu irhamu man fi al-ardi yarhamukum man fi as-samaa, ay fi al-ulu, aliyekuwa juu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ina dalili nyingi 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 sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam qala faraja'tu ila rabbi, nikarudi kwa Mola wangu. Faqultu ya rabbi khaffif ala ummati, nikamwambia Mola, ewe Mola wangu wafanyie takhfif umma wangu. Fahatta anni khamsan, akaniondolea tano, zikabakia ngapi? 45. Faraja'tu ila Musa, karudi kwa Musa. Faqultu hatta anni khamsan, mwambia Musa nimepunguziwa tano. Qala inna ummataka la yutiquna dhalika, mimi nakwambia umma wako hawawezi. Farji' ila rabbika fas'alhu at-takhfif, rudi tena muombe Allah akufanyie takhfif. Qala falam azal arji'u baina rabbi tabaraka wa ta'ala wa baina Musa alayhi salatu wassalam hatta qala ya Muhammad, sema sikuacha kurudi baina ya Musa na Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho Allah subhanahu wa ta'ala kaniambia, ewe Muhammad, innahunna khamsu salawatin kulla yawmin wa layla. Zilipofika tano kwamba hizo ni swala tano mchana na usiku. Likulli salatin ashrun, kwa kila sala nitawalipa 10. Fadhalika 50 salata, hizo ni swala ngapi? 50. Tano mara 10. Waman hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana, ay man azama ala fi'li hasana, mwenye kuazimia kufanya jambo jema kisha kutokee sababu ambayo hakuweza kuifanya, kutibat lahu hasana, ataandikiwa jema. Katika fadhila Allah alizompa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na umma wake. Fa in amilaha kutibat lahu ashran, akilifanya basi ataandikiwa 10. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Hakuna jema litalipwa kwa moja isipokuwa lile ambalo hukulifanya ulikuwa na hamu ya kulifanya, lakini ukilifanya lalipwa kuanzia mara 10 kwenda mbele. Waman hamma bisayi'atin falam ya'malha lam tuktab shay'a, na mwenye kuazimia kufanya jambo baya ovu kisha asilifanye haandikiwi kitu. Na hii ni akiwacha kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii katika hadithi ile qudsi, inma taraka dhalika min khawfi, au kama qala Rasul, kwa kuniogopa mimi ameliwacha. Lakini ikiwa yuaenda kulifanya, ataka kulifanya lakini akakosa tu njia. Kwa mfano ataka kwenda kufanya maasi ya fulani, angojea senti kwa mtu fulani amtumie ili asafiri ende akafanye yale maasi. Mara yule bwana akamdanganya senti hazikufika, na alikuwa shapanga kila kitu. Nimekosa tu kwa sababu zile pesa hazikuja, lakini zingekuja, huyu aandikiwa nini? Dhambi kwa ile azma aliyokuwa nayo. Na hadithi ya Abi Kabshat al-Anmari ni dalili ya hilo. Kwa yule rajulun lam yu'tihi Allah subhanahu wa ta'ala ilman wala malan, hakupewa ilmu wala mali. Amtizama yule anayeponda mali yake katika watu waovu, asema lau anna li malan la amiltu biamali fulani, ningelikuwa na mali ningefanya kama fulani yule, astarehe kweli kweli, ningefanya kama yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fahuwa biniyatihi, kwa nia yake chafu aliyokuwa nayo, fawizruhuma sawa, katika madhambi wako sawa. Kwa hiyo kuna watu wachuma madhambi hata wakuyafanya kwa azma na nia zao mbovu walizokuwa nazo, kwa sababu ya ujinga, hawakupewa mali wala ilmu. Na hao utaona wingi tu maskani.
Jamaa hukaa maskani, la swala wala shay, anketi pale akimwona mtu muovu hivi, labda ana pesa nyingi na mchafu, afanya aina uchafu mbalimbali, ningepata mimi ningetesa kweli. Wamtesa nani? Wajitesa mwenyewe. Nani alikwambia maasi ya mtu amtesa mtu? Wallahi maasi ya kutesa wewe mwenyewe. Wewe fanya maasi uone ile dhiki itakayokupata katika moyo wako, dhiki tu. Sasa wewe unketi maskani hapo na suruali zako za kupasuka pasuka, huna kitu, wabeba madhambi ya mtu anajigari kubwa apite hivi na kufanya maasi, nyote sawa, kwa sababu ya nia yako chafu. Kilichokuzuia wewe kufanya ule uchafu nini? Ni kuwa huna tu. Lau kama ungelikuwa nazo ungefanya. Tena wasema wazi wazi, ningekuwa na mali na mimi ningefanya kama yule. Na kuna mwingine ana ilmu hana senti, hana, lakini akiangalia hivi mtu wa kheri amejenga msikiti mkubwa, watu waswali wafaidika katika ule msikiti, asema wallahi ningelikuwa na uwezo mimi ningefanya kama fulani. Akabeba ajri kama aliyejenga ule msikiti. Fahuwa biniyatihi faajruhuma sawa, katika ajri wako sawa. Wapi na wapi kilichoharibu nini? Nia. Yule akapata dhambi. Kilichotengeza hapa nini? Ni nia, akapata thawabu. Kwa hili ni lazima lieleweke katika jambo kama hili. Fa in amilaha kutibat sayi'atan wahida, na akifanya lile ovu litaandikwa ovu moja tu, hazidishiwi. Wa hum la yudhlamun, hawadhulumiwi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wa uadilifu wake. Qala fanazaltu hatta intahaitu ila Musa sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu, zilipofika tano nikashuka nikampa habari Musa. Faqala irji' ila rabbika fas'alhu at-takhfif, Musa akamwambia tena nenda tena kaombe takhfif, hizo tano pia bado nyingi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqultu qad raja'tu ila rabbi hatta istahyaytu minhu, nimerudi sana mwana mpaka naona haya sasa, namuonea haya Mola wangu, tosha. Zikabakia mtano. Tukio la Isra Miraj laonyesha kudra kubwa na uwezo mkubwa alionao Allah subhanahu wa ta'ala, na cheo kikubwa alichonacho mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika fawaid hapa tuona utukufu wa ibada ya swala, idham sha'n as-sala, kuwa ibada nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aliziamrisha kwa wahi kupitia kwa nani? Kwa Jibril alayhi salam. Lakini ibada ya swala Allah subhanahu wa ta'ala akampa Mtume sallam moja kwa moja. Na hapa kuna fadhila kubwa pia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa sifa ambazo au fadhila ambazo walikuwa nazo mitume wengine zimejumuika zote kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mfano mzuri ni huu, fadhila ya Musa kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallam ikiwa yeye alizungumzishwa akiwa katika Jabal Tur, mtume wetu sallam alizungumza na Allah kwa kupandishwa juu juu ya mbingu saba, kazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna bid'a na watu wa bid'a haweshi kuzua, wasema kuwa tukio la Isra al-Mi'raj lilitokea tarehe 27 Rajab. Uongo. Hakuna yeyote ambaye ana uthibitisho wa kuwa hili tukio lilitokea tarehe fulani wala mwezi fulani. Na hii ni kuonyesha kuwa hakuna chochote kinachofungamana na ile siku ama na ule mwezi cha ibada fulani mahsusi, hakuna kitu kama hicho. Sasa waweza kumwona mtu ikifika ile tarehe 27 aweza kukesha haswa kwa kufanya mambo ya uzushi. Na si ajabu swala ya alfajiri ambayo ndiyo siku hiyo ilifaradhishwa swala tano akaiwacha asiswali. Na hivi ndivyo bid'a zinavyofanya. Ukamwona mtu ikifika siku ya Isra al-Mi'raj kama wanavyoita wasema siku ya Isra al-Mi'raj tarehe 27 Rajabu, washerekea, na pengine wengi katika hao wanaosherekea hata kuswali zile swala tano haziswali. Jambo la ajabu sana. Na subhanallah, Musa alikuwa na tajruba kweli. Hizi swala tano, hebu tuangalieni hivi hapa, kwa mfano hapa mtaani Waislamu Ni hawa wanaokuja kuswali alfajiri peke yake. Lau kama zingelikuwa line hapa za shikana, ingelikuwa pengine laini tatu ama nne peke yake. Lakini Ijumaa msikiti wajaa mpaka mwisho. Huwa wako wapi hao Waislamu? Wako busy alfajiri pia. Wako wapi hao? Ibada ya swala wengi katika watu imewashinda, sallallahu alaihi wasallam. Na utaishi na dhiki ikiwa ibada ya swala hutaitekeleza. Wana dhiki hao. Na wewe jiangalie unapoingia katika ibada ya swala ukitoka, namna gani Allah akupa utulivu katika moyo wako na raha na tumaanina katika nafsi yako. Kisha wapata mtu ambaye ibada ambayo Allah ameifaradhisha kutoka mbingu ya saba huko, mtu acheza nayo, mtu aswali. Hii ni hatari. Kwa hiyo hakuna anayejua ni tarehe ngapi iliyotokea, na lau kama kungelikuwa kuna ibada maalum katika siku kama hii, Mtume salama angewaambia watu, bwana, leo ndio ile siku ndi kwenda al-Isra al-Mi'raj. Hivi baada ya Isra al-Mi'raj kumepita miaka iliyopita, na hii ilikuwa ni tukio lililotokea wakiwa wapi? Makka. Mpaka kufaru Quraish wakawa wafanya nini? Istihza. Fanya istihza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa fitna kwa wao. Akaishi Madina miaka aliyoishi, hata mwaka mmoja basi ya kutuambia kuwa tusherehekeeni leo, mwaka mmoja tu katika ile miaka yote aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Isra al-Mi'raj, au kuambia masahaba kuwa ni tarehe fulani. Hivi mwajiona mna ubora zaidi ya Mtume Muhammad sallam na masahaba wake, kuwa hii siku waliiacha imepita tu kama kawaida, nyinyi ndiyo mkao mwaiwekea siku maalum na ibada maalum? Wallahu almusta'an. Almuhim, kuna ibra kubwa ndani ya tukio la Isra wal Mi'raj, na riwayati ziko nyingi na fawaid ziko nyingi. Sikutaka kunukuu fawaid na nini kwa sababu ya urefu wa hadithi. Sema tuisome, tunaeleweka. Lillahi alhamdu wal minna, eleweka iko wazi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.